Na ripoti kutoka Kihonda kwa Chambo hapa manispaa ya Morogoro, barabara kuu ya Morogoro Dodoma, ambapo katika eneo hili basi la Shabiby lililokuwa natokea Dar es Salaam kuelekea Dodoma limepata ajali na kupinduka. Basi lenye namba za usajili T341 EEU. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hili, wanasema chanzo cha ajali hii dereva huyu wa basi hili la Shabiby kuovertake magari yaliyopo mbele yake bila kuchukua tahadhari. Ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Rula. Tumepokea majeruhi 22 waliopata ajali eneo la kwa Chambo Kihonda kwenye ajali ya basi la Shabiby. Kati hao 17 ni wanawake, 15 ni wanawake na 7 ni wanaume. Majeruhi ambao wako serious mpaka sasa ni watano, watatu wakiwa na mivunjiko mbalimbali na wawili wakiwa wameumia sehemu ya mgongo. Wengine wote wana majeruhi madogo madogo. Tumeshawapatia huduma ya kwanza na kuna ambao watalazwa kwa ajili ya uangalizi, lakini pia kuna ambao wako tayari kuruhusiwa.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia dereva wa basi namba T341 EEU aina ya Yutong bus kampuni ya Shabiby. Huyu dereva anaitwa Sadiki Saidi Malugula, ni mkazi wa Dar es Salaam. Yeye tumemkamata baada ya kuwa amesababisha ajali ambayo imetokea majira ya saa 12:20 hivi. Ili basi la namba T341 EEU likitokea Morogoro kwenda Dodoma, lakini safari ilianzia Dar es Salaam. Pale maeneo ya kwa Chambo Kihonda liliacha njia na kuweza kuanguka. Gari hilo lilikuwa na abiria 57, lakini abiria 22 wamefikishwa hapo hospitalini kwa ajili ya check up, na katika hao abiria watano bado wako kwenye x-ray, wengine wametibiwa na kuruhusiwa. Ambao wako kwenye x-ray wana mivunjiko kidogo, wanawake ni watatu, wanaume ni wawili. Chanzo cha ajali tunakiona pale ni uzembe wa dereva. Lile eneo lina makatazo ya kuovertake, lakini yeye alikuwa ana overtake kwenye eneo lile ikiwa na mstari ambao una makatazo, lakini mbele yake kukawa na gari nyingine, kukawa na bajaji ikawa inashuka pale kwenye daraja. Sasa option aliyokuwa nayo ni kwenda pembeni, lakini pembeni kwa sababu kuna ukingo na hauwezi kubalance gari, gari ikawa imelala, ikawa imepindukia upande wa kulia. Kwa hiyo kama nilivyosema, dereva tumemkamata, tunakamilisha upelelezi tuweze kumfikisha mahakamani.